Mambo vipi? Natumaini mambo yako yanakwenda poa kabisa. Nikukaribishe basi kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Lakini pia nizidi kukushukuru kwa vile unavyotusapoti na kutufuatilia pia mara kwa mara. Endelea kuwa nasi kwa sababu mambo ni mengi sana na story ni nyingi sana, na kama unavyojua hatujawahi kukuangusha. Habari nyingi sana ambazo zimetokea na zinazotrenda, lakini kilichonisogeza hapa muda huu hapa ama kwa sasa hivi ni kuhusiana na story fulani vya amazing ya Princess Tiffah ama Latifa, mtoto wa kwanza kabisa na kipenzi cha Diamond Platnumz. Najua hapo utajiuliza kwamba Tiffah amefanya nini sasa hivi. Miongoni mwa watoto wa mastaa kabisa hata wenye namba kubwa ya followers kule Instagram ni Princess Tiffah. Natumai hata angekuwa na YouTube channel yake basi pia ingekuwa inakimbiza kinoma noma, kwa sababu ni mtoto ambaye watu wengi sana wanamfuatilia na kuna watu ambao wamegundua kwamba Tiffah ni mtoto ambaye ana utofauti fulani hivi, ana vijitu vitu ambavyo vinampa upekee mkubwa sana na kutomlinganisha ama kumfananisha na wengine watoto wa mastaa wengine, lakini na hata watu wengine pia, kutokana na vitu ambavyo anavyo yeye kama Tiffah vinavyozidi kumpa utofauti na vinavyozidi kumpa ukubwa na kufanya watu wengi sana wazidi kumfuatilia na kumwangalia pia. Well, sitaki kuzungumza sana kwa sababu Tiffah unamfahamu ni mtoto ambaye anapenda sana kupika na kuna vitu ambavyo pia anavipenda na kuviwezea sana. Sasa kupitia Instagram ya Mama Dangote kuna kitu amekiposti kuhusiana na Tiffah. Moja nikuulize, hivi unajua kama miongoni mwa wapishi wa Mama Dangote ama bibi yake na Tiffah, Tiffah ni mmoja wapo? Yaani kwamba huwa anapika ati kule South Africa then anamletea mpaka bibi yake huku TZ ili bibi aweze kuonja chakula cha mjukuu wake alipika. Wewe utajiuliza kwamba hivi Tiffah anaweza kweli kupika chakula mpaka kikaiva na akakisafirisha mpaka TZ ili bibi yake aweze kukila? Kweli yani mapenzi ya bibi na mjukuu. Anyway, kaa na mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho Mama Dangote amekiposti na amezungumza kitu gani, na je, mitazamo ya wengine kuhusiana na hiyo posti ambayo ameitupia Instagram Mama Dangote ni issue gani? Well, nikukumbushe tu kama haujasubscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama ya kengele, pia utaibofya. Kupitia Instagram page ya Mama Dangote, Mama Dangote amemposti Tiffah, na ikiwa ni sasa hivi ni tamaduni yake. Unajua tangu mambo yawe shwari ni kama amefunguliwa hivi, ya kwamba zamani alikuwa anahisi kama kubanwa banwa hivi, alikuwa anakosa vitu fulani hivi, lakini sasa hivi tunaona kabisa kwamba tangu mambo yawe shwari kati ya Zari na Diamond Platnumz, miongoni mwa watu ambao wanapenda sana kumposti Tiffah basi ni huyu Mama Dangote, na hii inadhihirisha kwamba anampenda sana Tiffah kuliko yani, japokuwa hata na Nasibu sasa hivi amekuwa ni mara kwa mara sana anapostiwa. Nasibu hapa namzungumzia mtoto wa Tanasha Donna na Diamond Platnumz. Mara nyingi sana Mama Dangote amekuwa akimposti na hata Nillan pia, lakini Tiffah amekuwa ni the top, yani ni mtu ambaye anapostiwa sana sana na Mama Dangote, lakini anamkubali kinoma noma. Anyway, kupitia Instagram page sasa yake ameposti video clip ya Tiffah akiwa anakanda chapati, yani then anacheza ule wimbo wa quarantine. Alafu Mama Dangote akaandika caption akasema, mpishi wangu wa chapati ni Latifa jamani, huwa ananiletea mpaka Tanzania, ila hii corona ndio imenifanya nisipate ladha ya Princess Tiffah. Wewe mwenyewe unaelewa kwamba Tiffah ni mtu ambaye anapenda sana kupika na ni mpishi, yani upishi huko damuni, na ndio maana hata baba yake Diamond Platnumz kuna siku alimzawadia au alimpelekea au alimnunulia lile jiko la watoto kwa ajili ya kupikia, kwa sababu aliona mwanangu anapenda sana kupika. Sasa huenda udogo wake unamkosesha vitu vingi sana, ngoja nimnunulie ile jiko la size yake ama jiko la watoto aweze kupika vile vitu ambavyo anavipenda yeye, unajua. Na ni vizuri sana kujua kitu ambacho anakipenda mtoto nawe ukaenenda nacho iko iko, kwa sababu Tiffah sometimes unamwona kabisa amevaa hadi zile apron, yani yale mavazi ya upishi, na unamwona kabisa yuko na nafasi yake jikoni, mara atengeneze baga, mara atengeneze pizza, na unaona kabisa kitu kimekamilika kwa kuliwa. Wewe mwenyewe utajiuliza kwamba je, Tiffah amejifunza lini kupika? Lakini kitu kikiwa damuni automatically huwa kipo tu, hata kama utaelekezwa vingine utananilia nanilia, lakini wingi wa vitu unakuwa tayari unavyo, kwa sababu ni miongoni mwa karama zako ambazo unazo, unajua, tofauti na wale ambao wanapenda lakini unajua kuna kupenda alafu haujui, lakini kuna kupenda alafu unakijua. Unajua hata kwenye kuimba pia kuna wengine wanapenda kuimba alafu hawajui kuimba.
Lakini kuna wengine wanapenda kuimba lakini vile vile wanajua, na ndio maana unaona kabisa kuna vitu ambavyo viko tofauti. Sasa Tiffah anapenda alafu anajua, afu ukizingatia ni mtoto ambaye yuko mdogo sana, na ukimwangalia sio kwa upande wa kupika tu, bali kwa vitu vingi sana unamuona ana upeo, yani ana akili nyingi sana. Hata kwenye upande wa comment hapa nimeona, ngoja nikusomee comment. Kuna huyu anasema katoto kazuri jamani, alafu kana akili balaa. Hapa alishawahi kumsifia hata mama yake Zari kipindi kile mpaka akasema, oh, nyinyi vitoto vyenu sijui havina akili sijui nini, unajua yani kwamba Tiffah kusema kweli, na hii ni inakuwa ni pongezi sana kwa Zari kusema kweli kwa kitu ambacho anakifanya kwa Tiffah, kwa sababu bila mama kukaa naye karibu asingeweza kugundua ni vitu gani ambavyo anavipenda. Unajua kuna uzuri sana kwa mama kukaa karibu na mtoto wake. Sawa, unakuwa busy sana na kazi, lakini mtoto ni wa mama, iwe wa kike iwe mtoto wa kike iwe ni mtoto wa kiume, lazima ukae naye umsome vijitabia vyake, vitu ambavyo anavipenda, then ukue naye vile vile. Tofauti na huku sisi TZ kuna vitu ambavyo huwa tunavifanya vinakuwa vinaharibu zile karama za watoto tangu wanavyokuwa wadogo, wanapoteza kabisa matarajio yao na vitu vingine kama hivyo. Lakini huyu mwingine anasema jamani, Zari nakupenda sana jinsi unavyomlea huyo Tiffah, nakupenda sana jamani. Ndio kitu ambacho nilikuwa nakizungumzia kwa upande wa malezi. Kusema kweli Zari ni strong mother, lakini pia ana malezi mazuri sana kwa watoto wake. Wewe mwenyewe unamuona hata Nillan, lakini pia unamuona hata Tiffah, the way alivyowalea, wana heshima, wana nini, na watoto ambao kila muda wana furaha na vitu vingine kama hivyo. Lakini wanasema lazima ziwe na masikio, maana sio mudi hiyo ya kusukuma huku shingo kama unaitupa. Walu anasema karembo kama mama yake, wanasema hatari watu na mikono yao ya upishi. Mwingine anasema huyu mtoto kopi ya mama yake da, yani kwa upande wake anasema amefanana na mama yake. Huyu anasema mapema sana malezi bora, wanasema chef chef, hizo chapati mama. Mwingine anasema sura inakuja kwa mama, wallahi huyu mtoto atakuwa mrembo kama mama yake. Kwa hiyo comment ndo hizo. Huyu anasema huyu mtoto ana akili sana, atakuja kuwa star mkubwa sana Afrika. Kwa hiyo kama ulivyoona kwa upande wa comment, wengi sana wanamsifia Tiffah kwamba ana kitu cha tofauti, mbali na kwamba amejifahamu kupika ama amefahamu mapishi na anapenda sana kupika tangu yuko na umri mdogo, lakini vingine vilivyogundulika kwa Tiffah ni kwamba ni mtoto ambaye ana akili sana na atakuja kuwa na akili, wengine wanasema kama mama yake. Sasa sijui washaligundua ile kwamba Zari ni mtu ambaye ana IQ kubwa na yeye ama ni vipi, lakini wengine nimeona hapa comment zao wakisema kwamba Tiffah amefanana zaidi na mama yake kuliko watoto wengine wote, na ni kweli Tiffah ukimwangalia sura yake ni imeenda kwa mama kila kitu, yani hata Nillan for somehow amefanana na mama, lakini ukimwangalia Nasib jamani, mtoto wa Tanasha ni yani cobra, yani ni kila kitu kimeenda kwa baba, yani pale Diamond ile ni kopi yake kabisa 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 kabisa, ni tofauti na Tiffah pamoja na Nillan, lakini pia pamoja na Daylan. Mimi mpaka sasa hivi sijui Daylan ni mtoto wa Hamisa Mobetto kafanana nani jamani. Kila nikijaribu kumzoom naona sura yani kidogo ipo kwa Daylan, lakini sio kihivyo, yani tofauti na hao wengine kwamba unaona kabisa kuna vijitu wanafanana na Diamond Platnumz. Well, lakini issue kubwa ndio hiyo bana, bibi yake ama Mama Dangote anazidi kufurahishwa na Chef Tiffah ama Chef Latifa kwa vile ambavyo anapenda jiko, lakini wengine wanamwambia Tiffah kwamba halahala hizo chapati zisitoke na masikio, sababu nakumbuka kipindi kile Zari the Boss Lady alikuwa anaposti video ama picha akiwa anapiga chapati, lakini zile chapati zinaonekana kuwa sio duara, ziko na pembe nne, lakini pia zinaonekana kuungua. Watu wanasema jamani, hizi ni chapati au ni nini? Mbona zina shape ya juu, wakati tunajua chapati huwa zinakuwa na shape ya duara na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hapa wanampa tahadhari Tiffah kwamba taratibu na hiyo karantini unayocheza shingo unaitupa, halahala hizo chapati zisije zikapinda. Hizo ni comment za watu, lakini kikubwa zaidi ni vile ambavyo kwamba Mama Dangote alivyosema kwamba yani kumbe Tiffah ni mpishi wake wa muda mrefu sana, na hii corona tu ndio imefanya asipate yale mashamshamu ama mapishi ama vitu vitamu vitamu kutoka huko kwa Tiffah. Sasa sijui vilikuwa vinasafirishwaje, ila hatuwezi kujua, ni watu ambao wana hela, huenda labda kuna siku anapika Tiffah then vinasafirishwa mpaka kwa bibi aje kuonja ama ni vipi, sijui wanakula kupitia video call, mimi sijui, lakini Mama Dangote amesema hivyo, mimi sijajua ni kwa maana gani. Je, wewe unampa asilimia ngapi Tiffah kwa upishi wake, japokuwa hujawahi bado kuonja chakula chake, ila the way ambavyo unamuona na ni kitu gani ambacho unahitaji kuongezea kutoka kwa Tiffah? Ukikompea na hizo comment za watu wengine, nakupa uhuru wa kudrop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.